Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio? Duniani kuna matukio.
Ai jamani, imeniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa. Kila mwanadamu kaumbwa na fikra pembuzi. Si kile anacholetewa hukipokea moja kwa moja pasi na ushahidi au alama ya ukweli wa jambo lenyewe. Dini, siasa na utawala umekuwa kiongozi mkubwa wa maisha yetu. Penye mema, maovu hayapo mbali. Penye ukweli, uongo hujitenga. Kabla ya wageni kufika katika nchi mbalimbali za Afrika, mababu zetu walikuwa wakiamini na kuabudu vitu mbalimbali. Waliomba mvua kwenye miti na ikanyesha, walipotosheka waliomba tena na ikaacha. Sasa kulikuwa na uhusiano upi wa kiroho kati ya miti na binadamu? Mungu wa kweli aliwasikiliza japo walimdhihaki kwa kuomba vitu vilivyoumbwa na yeye? Tuache hayo, tuje hapa tulipo sasa. Kuingia kwa watu weupe kwenye nchi za Afrika kukawafanya babu zetu kuiga mila na desturi zao, hata kiimani pia. Ukristo ukaingia, neno likamezeshwa. Kwa kuwa lugha ilikuwa mtihani, wakafasiri ili mradi waamini na kuelewa juu ya imani ya Kikristo na ushahidi wa kiroho. Waarabu walipotuletea bidhaa zao na falsafa za kiimani zikawateka babu zetu. Mungu akatangazwa kwa alama na ushahidi, mababu wakaamini, Uislamu ukaingia. Nadhani wangefika na Wachina tungekuwa na Mabudha, ama Wahindi wangefika mapema, si tungekuwa tunaabudu ng'ombe na nyoka? Vipi kuhusu dini ya Kihindu? Je, nasi tungekuwa na Krishna? Tuache huko, tutue hapa katika uumbaji wa Mungu wetu aliye hai, halali wala sinzii. Inawezekana zipo sababu za msingi za kuficha ukweli juu ya mambo ya kiroho kwa maslahi ya amani au kutoleta mkanganyiko kati ya mahubiri na maandiko ya toka zama na zama. Inawezekana wengi hatujui ukweli kuhusu mwanadamu wa kwanza au wanadamu wa kwanza kuumbwa. Pia si watu wa kuchunguza sana vile tulivyoaminishwa, maana tunaamini vitabu vyetu ni vitabu visivyo na shaka ndani yake. Kila mtu kwa imani yake anakiamini kitabu chake kuliko chochote katika ardhi hii. Siwezi kumlaumu mtu kwa kuwa hii ndiyo hulka yetu ya kutopenda kujifunza. Hebu leo tupekuepekue angalau tuweze kuyajua mambo mapya ambayo hatuwezi kuyapata kwenye madhabahu. Turudi hapa. Ni nani mwanadamu wa kwanza? Hili swali ukimuuliza hata mtoto wa miaka 5 anaweza kukujibu. Atasema kwa sauti kuu, Adam. Katika kitabu cha Tree of Soul kinadadavua kwa kina na kwa ushahidi wa mistari kadhaa kutoka kwenye Biblia kuhusu binadamu wa kwanza na maisha yake. Vitabu vingine vya kale ambavyo kwa sasa ni ngumu kuvipata, jitihada za kuviteketeza zinafanywa kila leo. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kama ni vya kipuuzi na havina ukweli wowote, kwa nini nguvu kubwa inatumika kuvipoteza, ili hali lengo lake ni kufanya ulimwengu utambue ya kale ambayo viumbe wa sasa hatukuvishuhudia kwa macho? Baadhi ya vitabu hivyo ni Old Testament of Medieval Ages, The Atheist Books, An Archaeology of Midrash and Oral Narratives. Baada ya kuzama katika kuhakikisha makala hii inashiba, nimepata kuvipitia na kutafsiri ili tujaribu kuunganisha doti kwa pamoja. Vitabu hivi vimeleta utata juu ya kiumbe wa pili kuumbwa baada ya baba yetu Adam. Kwa haraka haraka, watu wengi wakiulizwa juu ya swali hili hutoa majibu kuwa mwanadamu wa kwanza ni Adam na Eva au Hawa ndiyo mkewe. Kwamba Adam aliumbwa kutokana na mavumbi na Hawa aliumbwa kutokana na sehemu ya nyama ubavu wa kushoto wa mumewe Adam. Nadhani haya ndo majibu yaliyoandikwa kwenye vitabu kadhaa vya dini, hasa hizi zetu tunazoziamini. Tunaishia hapo, hatuendelei mbele kutaka kujua zaidi ama kujifunza. Turudi kwenye vitabu nilivyovitaja huko juu, vyote vinaandika kwamba Mungu aliumba wanadamu wa kwanza kwa siku moja na aliwaumba kwa jinsia mbili tofauti, yaani mwanaume na mwanamke.
Twende taratibu. Tukifungua Biblia Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kuwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa Bwana Mungu alikuwa anaongea na malaika wake. Mwanzo 1 mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba. Mwanadamu, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapa tunaona dhahiri kabisa Mungu akawaumba mwanaume na mwanamke wote kwa pamoja kwa siku moja, na uumbaji huu ulifanyika siku ya sita. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 31, tunaona baada ya uumbaji huu Bwana Mungu anatoa maagizo kwa watu hawa wawili. Maana mpaka anatoa maagizo tayari wana akili na uhai, ndio maana Mungu anatoa maagizo kwao. Order of command ilianzia hapa. Bwana Mungu anasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 2 mstari wa 2, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hapo ndipo tunapata ile sentensi ya kufanya kazi na kupumzika siku ya saba. Ilitokana Bwana Mungu kumaliza kazi yake yote ya uumbaji, na viumbe wa mwisho walikuwa wanadamu. Mwanzo 2 mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi na mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaona kazi ya uumbaji iliishia hapa. Shughuli nzima ya uumbaji iliishia hapa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 4. Yaani inamaanisha kuwa uumbaji wa wanadamu wawili tayari ulikuwa umeshafanyika, yani mwanadamu mwanaume na mwanadamu mwanamke. Turudi kwenye vile vitabu tata vilivyofanya nimtafute huyu bibie Lilith na visanga vyake. Vitabu hivyo vinasema mwanaume aliyeumbwa jina lake aliitwa Adam na mwanamke aliyeumbwa jina lake aliitwa Lilith. Hapa kuna utata wa jina la mwanamke wa kwanza. Wanatheolojia wa zamani wanataja jina la Lilith kuwa ndiyo mwanamke aliyeumbwa na Adam siku moja, wote kutoka mavumbini, ila wapo wanaodai kuwa hawamtambui jina, hivyo waliamua kumuita Hawa wa kwanza, the first Eve. Naomba nikuelezee kidogo kuhusu huyu mwanamke wa kwanza ama mke wa kwanza wa Adam aliyeitwa Lilith, na ndiye aliyeumbwa pamoja na Adam toka kwenye mavumbi katika ile siku ya sita ya uumbaji. Mwanzo wa kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 27 na mwisho wa uumbaji Mwanzo 2 mstari wa 4. Hapa kuna kitu tumefichwa. Adam na Lilith waliumbwa siku moja na wote waliumbwa toka mavumbini. Vitabu vya zamani vinaeleza kuwa Lilith alikuwa mwenye akili nyingi, uwezo mkubwa na mwenye kiburi. Alikuwa na umbile kama mwanaume, nguvu, alishindana kila kitu na Adamu. Hakutaka kupelekeshwa na mumewe. Lilith alitaka haki sawa na wala hakutaka kuonewa. Mambo mengi alitaka haki. Waandishi wanaeleza kuwa mwanamke huyu ni tunu na alama ya kudai haki za wanawake duniani, akiwa kama mwanamke wa kwanza. Unaambiwa Lilith alikuwa anataka kila kitu waende sawa na mume wake Adam. Tabia ya Lilith kudaidai haki haikumfurahisha mumewe Adam, na ndipo alipoamua kumsemea kwa Bwana Mungu kuwa mwanamke hamuheshimu wala kumsikiliza. Utemi wa Adam ndio uliomfukuza Lilith kwenye bustani ya Eden, na historia inaelezewa kuwa baada ya Lilith kuondoka bustanini, alienda kwenye miamba alipokuwa anakaa shetani mkuu. Sisi tunamtambua kwa jina ya Lucifer. Watafiti wa mambo ya kale wanaeleza kuwa baadaye Lilith aliolewa na Lucifer. Hapa ndipo zile habari za usaliti wa mwanamke ulianzia hapa. Kwa hiyo basi, historia inaeleza kuwa mwanamke ndio alikuwa mtu wa kwanza kumsaliti mwanaume. Bwana Mungu aliwatuma malaika wake watatu kwenda kumfuata Lilith, na endapo atagoma kurudi kwa mume wake, basi Bwana Mungu angempiga mapigo mazito, yani kuua watoto wake 100 kwa kila siku. Vitabu vya kale vinaeleza kuwa Lilith baada ya kuachana na Adamu alikuwa na uwezo wa kuzaa watoto zaidi ya 100 kwa siku. Hapa naona kuna mambo ya demon sasa baada ya kuachana na Adam. Hivyo baada ya malaika wake kumfuata Lilith kuwa arudi kwa mume wake, Lilith alikataa kabisa na kusema hawezi kurudi kwa Adam.
Kwa kuwa Adam anao utemi ambao yeye hayuko tayari kuvumilia. Hii pia ndiyo sumu inayoendelea kuwatafuna wanawake wengi ambao si wavumilivu kwenye ndoa zao. Adam aliendelea kuishi maisha ya upweke bila mwanamke na alitoa ombi kwa Bwana Mungu kumwomba amtengenezee mtu wa kufanana naye, kwa kuwa aliona dhahiri kabisa kuwa Lilith hakuwa mwanamke wa kufanana naye. Baada ya ombi hilo kuomba kwa Mungu, nini kilitokea? Ngoja nikusogeze kwenye maandiko. Mwanzo 2 mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Mwanzo 2 mstari wa 22, na ule ubavu aliotwaa kwa Adamu Bwana akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Tunaendelea. Mwanzo 2 mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu, ni nyama kati ya nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Twende wote kwa pamoja. Nataka nikupitishe taratibu kwenye mstari huo wa Mwanzo 2 mstari wa 23. Hapa tunaona sasa Adamu anapata furaha na kukiri kuwa sasa huyu ni mfupa katika mifupa yake. Hapa inamaanisha Adamu anamtaja mwanamke wa pili kwa maneno sasa huyu, akimaanisha alikuwepo mwingine kabla ya huyu, na maneno ametwaliwa katika mifupa na nyama yake. Hapa anamaanisha mwanamke huyu wa pili atamtii na kumheshimu zaidi kwa kuwa ametokana na yeye, lakini yule wa kwanza hakutokana na yeye wala hakutoka kwenye mwili wake, bali alitoka kwenye mavumbi kama yeye, hivyo ilikuwa ngumu sana kumheshimu. Inasemekana kuwa baada ya uumbaji huu wa pili, yani mwanamke wa pili wa Adam, maisha yalikuwa mazuri sana hapo kwenye bustani ya Eden, kwa kuwa Adam aliishi kwa furaha. Na hapo ndipo yule mwanamke wa kwanza akapata wivu. Ile kauli ya wanawake wapendani, huu ndio msingi wake. Haya mambo hayakuanza leo bwana. Ukumbuke kuwa wakati huo tayari Lilith alikuwa ameshafukuzwa bustani ya Eden na ameshakuwa demon, shetani moja kwa moja. Maandiko ya vitabu vya kale yanasema baada ya kupatwa wivu kwa ile furaha anayopata mwanamke mwenzake kutoka kwa Adam, akarudi tena safari hii kwa sura ya nyoka na kumdanganya Eva kula matunda. Alafu matunda mengi tunayafahamu kwa majina. Mbona hili tunda baya hatulijui? Analijua anikumbushe, huenda nimelisahau. Tukirudi kwenye maandiko Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19, tunaona Hawa alishawishiwa kula matunda ya mti wa mema na mabaya ambayo Bwana Mungu aliwakataza kula. Baada ya kula, kila mtu anajua kilichotokea. Sasa hapo ndipo binadamu tulipopata ufahamu. Ndipo sababu hata mimi nimesoma baadhi ya vitabu na kushare na nyinyi vitu ambavyo havipo kwenye kitabu tunachokiamini. Pengine Mungu alikuwa na siri kubwa ya wanadamu kutojitambua na kufahamu mema na mabaya. Pengine alitamani tuishi kwa furaha kama watoto wachanga. Kwa makosa yao hayo ya kula matunda ambayo hatuyafahamu, Bwana Mungu alitoa adhabu kwao. Na hapo ndipo Adamu alipomuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Mwanzo 3 mstari wa 20. Yapo mengi sana yaliyoandikwa juu ya mwanamke wa kwanza Lilith. Nafikiri kwa maelezo hayo kwa ufupi utagundua kuwa uumbaji ulifanyika mara mbili. Kuna ule wa siku ya sita, yani Mwanzo mstari wa 26 na mstari wa 27, na huu baada ya Adam kuomba uliofanyika Mwanzo 2 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Waandishi wa zamani wa mambo ya uumbaji wa kale akina John Mark Athet, H. Schwartz wanaeleza kuwa ombi la Adamu lilijibiwa baada ya miaka 100. Yaani Eva aliumbwa baada ya miaka 100 tangu Lilith kuondoka. Hapa tunapata falsafa ya kuwa Mungu hujibu maombi hata kama ni kwa kuchelewa. Kwa kusoma kitabu cha Biblia unaweza usione jina la Lilith, lakini watafiti wa maandiko matakatifu ya kale wameelezea kuwa jina hilo liliwahi kuandikwa kwenye kitabu cha Isaya 34 mstari wa 14, Old Testament of Medieval Ages. Lakini kwa machapisho ya hivi karibuni kuanzia karne ya 15 jina hilo liliondolewa na kwa sasa huwezi kulipata. Inawezekana stori hii haifundishwi kwa kuwa si nzuri, kwa sababu ina usaliti ndani yake, kiburi na ujuaji wa Lilith, na hatimaye kuifunulia ulimwengu kuhusu Adam kuwa na mke wa pili. Itaharibu sheria za kidini, ambapo inaaminika kuwa mke ni mmoja wa maisha, yani kufa na kupona. Lakini baadaye kwenye Agano Jipya tumejifunza Yesu aliruhusu talaka kwenye habari za uasherati na ukahaba. Hii inapatikana kwenye Mathayo 5 mstari wa 29. Tukirudi katika uhalisia, hivi nani anaifahamu historia ya baba yetu Adam na familia yake kwa kirefu?
Idadi ya watoto je? Na hii falsafa ya kuoana ilikuwaje? Ina maana kwanza walioana kaka na dada, eh? Mipaka ya sheria ya kidini ya Kiislamu kuhusu kuoana inamruhusu mtu kuoa isipokuwa yule ambaye una nasaba naye, umenyonya naye ziwa moja au kwa ukwe. Ndio maana si ajabu ukikolea kwa mtoto wa baba mdogo ukapitishwa ubani. Ndio maana nikasema kuna mambo yalipaswa kufichwa au kuguswa juu kwa juu katika vitabu ili isilete mkanganyiko. Mwisho wa siku ni imani ndio inatuweka pamoja. Dini zinatufundisha hofu ya Mungu. Ndio maana huwezi kukuta mauaji, dhuluma, uonevu kwa watu wenye hofu ya Mungu. Hiki kipindi cha wanawake kudai haki sawa ndio kipindi kile kile cha baba yetu Adam alikikataa vikali na kumsemea Lilith kwa Bwana Mungu. Siha ya mwanamke ni heshima na utii kwa mwanaume. Ndio maana Adam akafurahia kumpata Hawa wa pili. Kuna haja ya kuendelea kumdadavua Lilith? Nadhani kwa leo tukomee hapa. Mwisho wa siku, ndugu zangu, hii ni makala tu. Nia na madhumuni ni kuchangamsha ubongo na kuelezana yale tunayojifunza kila siku. Amini unachoamini, kwa kuwa lengo la dini zetu ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maasalam. Imeandaliwa nami na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito kwa msaada wa mitandao na vitabu mbalimbali vya kale. Nikutakie basi ufuatiliaji mema wa vipindi vijavyo. Falyatafadhal na kuomba subscribe channel yetu ya Molito Brand. Pia usisahau kuwa application ya Hadith App imerudi kwa kishindo. Humo ndani utasoma hadithi bure, utasikiliza simulizi za kusisimua bure. Pia kuna kipengele cha makala kimeongezeka. Unafahamu kwamba kuna hadithi za watoto pia? Ni nzuri kuistore kwenye simu yako kwa ajili ya mtoto wako pia. Nikutakie siku njema.